Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekiposti huyu hapa, si mwingine bali ni bibie Anjella. Tunafahamu kabisa kwamba bwana Anjella ni moja kati ya wasichana ambao wanafanya vizuri, wana talent hapa Tanzania, na Anjella bwana amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Umeona katika wasanii ambao wamekuwa wakifanya kazi kali ambao kwa upande wa wanawake by the way, lakini pia vile vile amepata maarufu kutokana na kwamba alikuwepo katika moja kati ya lebo ambazo ni very powerful hapa Bongo. Tunazungumzia lebo ya Konde Music Worldwide. Anjella alikuwepo pale, na baada ya kutoka tu pale Konde Gang ndio sasa hivi anajitegemea yeye mwenyewe na amekuwa akirelease muziki independently. Umeona? Na ngoma zake zinafanya vizuri tu. Umeona? So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna habari ambayo Anjella ameiweka wazi leo huko mtandaoni, imeshtua watu wengi sana na wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Anjella ameamua kufanya kitu kama hiki au kuna nini behind ya hii issue. So the basic thing ni kwamba Anjella bwana ametoa ngoma kama tulivyoeleza katika video iliyopita, na ngoma hii ni ya Singeli, lakini kumbe kuna backstory ambayo inahusiana na yeye kurelease ngoma hiyo. Umeona? Kwa hiyo watu wanaweza wakawa wanadhania kwamba labda anajaribu upepo au vipi, lakini kumbe point haikuwa hiyo, kwamba Anjella sio kwamba anajaribu upepo, ni kwamba amefanya maamuzi jumla. So kabla tujafika mbali, nataka nikukumbushe mdau mtazamaji wa Trend TV, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe, kwa sababu hapa tunakuletea full detail kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwa mitandaoni, comment za wadau, wadau wamepokeaje hizo habari na vitu vingine kama hivyo. So ili uwe wa kwanza kabisa na usipitwe na update zetu, hakikisha una subscribe na pia unaweka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ya bibie Anjella, msanii ambaye alikuwepo katika lebo ya Konde Gang, ameandika kupitia Insta story yake rasmi kwamba ameamua aingie katika mziki wa Singeli. Umeona? Ameamua aimbe Singeli sasa hivi, na upande huu bwana sio kwamba labda anaimba tu from nowhere au anajaribu upepo kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba anakuja na album. Umeona? Of course kuna ngoma inaitwa Peace ambayo imetoka leo, lakini sio tu kwamba Peace pekee ndio itakuwa ngoma ya Singeli katika career ya mziki wa Anjella, hapana, ni kwamba ameamua ageukie upande huo jumla. Kwa hiyo atakuja na ngoma nyingine tena ambazo zitakuwa kwenye album, na hiyo album ina ngoma 20 humo ndani. Humo ndani bwana kuna ngoma 20, na katika hizo ngoma 20 bwana Anjella zote ameweka wazi kwamba zote hizo ni ngoma za Singeli. Umeona? Of course, hii hatujajua kwamba imetoka wapi. Wengine wanasema kwamba ni kutokana na kwamba alikuwa na date na msanii wa Singeli ambaye ni Dulla Makabila. Huenda kwamba akawa amepata inspiration huko. Lakini wengine wanasema kwamba maybe ameona kwamba huko ndo kuna soko la kiwepesi zaidi la kupata show performance. Wadau wanatazama sana nyimbo hizo, challenge za TikTok zinakuwa nyingi, kwa hiyo inampa popularity, kwa hiyo atapiga pesa zaidi kwa upande huo. Kwa hiyo kuna watu wameanza kuona hivyo kwamba Singeli sasa hivi imekuwa ni moja kati ya genre za muziki hapa Bongo ambazo zimekuwa ni dili. Umeona bwana. So Anjella ameandika kwamba nimeamua rasmi. Hii ameandika katika Insta story yake pale juu baada tu ya kuannounce baada ya kuachia ngoma yake hiyo mpya ambayo inaitwa Peace. Anjella ameandika kwamba nimeamua rasmi kuingia kwenye muziki wa Singeli. Nina album tayari yenye ngoma 20, zote ni Singeli. Singeli ni mziki wetu wa asili. Ameandika hivyo Anjella. Kwa hiyo it's official, Anjella sasa hivi anataka kuwa msanii wa Singeli full time. Umeona? Kwa hiyo hii kuachia hii ngoma ya Peace ambayo ni ngoma ya Singeli sio one time thing, ni full time. Bidada anataka awe anafanya Singeli mwanzo mwisho. So kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Anjella ameannounce kwa mashabiki zake, ambapo hapa wameandika kwamba baada ya kukaa kimya kwa zaidi ya miezi 5 bila kuachia wimbo, mwanamuziki Anjella ametangaza kurudi na sura nyingine kwenye mziki. Kupitia Insta story yake, Anjella ameandika kuwa ameamua kuingia rasmi kwenye mziki wa Singeli. Anjella ameweka wazi kwa mashabiki kwamba ana album ambayo ina nyimbo 20 na zote ni za Singeli. Unakubaliana na maamuzi ya Anjella au la? So hivyo ndivyo wadau wameulizwa kwamba je, wana support au wanakubaliana na kitu ambacho amekizungumza Anjella kuhusiana na issue ya yeye kuja kutoa nyimbo ya kutoa album ya Singeli, yani kwamba it's official, yeye anataka kuwa msanii wa Singeli full time. Kwa hiyo wadau hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna mdau hapa, comment ni nyingi by the way. Comment ni nyingi sana. Haya.
So kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, kuna mtu hapa anaitwa Baba Elephant underscore amesema kwamba Harmonize kaharibu maisha ya huyu binti. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Polo Brown amesema kwamba bwana, kurukaruka tu kwa maharage ndo kuiva kwake. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hata angeacha yote sawa tu. Kwa mtu anasema bwana, ngoma 20 zote tena au sijaona vizuri. Kwa mtu anasema bwana, huyu aendelee tu kupiga show club kama kawaida. Kwa mtu amesema kwamba bado kidogo tu anaingia kwenye nyimbo za asili. Kwa mtu anasema bwana, hata aimbe mchiriku sisi tutamsikiliza. Kwa mtu anasema bwana, huyu aendelee kupiga show huko huko vichakani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, amejitahidi acha afanye. Kwa mtu anasema bwana, ukimaliza njoo kwenye gospel. Kuna mtu hapa anaitwa Official Uni amekuja kumwambia hivyo Anjella kwamba akimalizana na mambo hayo ya maana ameanza kwenye Bongo Flava then ameingia kwenye Singeli. Sasa hapa kuna mtu amekuja amecomment amemshauri kwamba akimaliza huko kote basi ahamie kwenye gospel. Yeah, sio kitu kibaya kwa sababu pia gospel nayo pia inauza. Sio poa. Hawa jamaa nao pia wasanii wa gospel wanapataga pesa nzuri. Kama lengo lako ni pesa, basi unaweza kupata pesa nzuri kwenye gospel vile vile kwa sababu ni mziki ambao watu wengi sana wanafanyaga show nyingi Kenya huko. Umeona? Kwa hiyo wasanii wengi sana hapa Bongo wamehamia huko kwenye gospel kwa ajili ya kufuata pesa. Umeona bwana? Wengine ni imani by the way. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na ukizingatia pia Anjella ni mtu ambaye amelelewa kwenye mazingira ya kidini. Kwa hiyo of course gospel inamfaa vile vile. So hatujajua labda naye pia atahamia huko au la, au ataishia kwenye singeli. Kwa mtu anasema bwana, haya bwana tunasubiri uanze na nyimbo za dini sasa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kuna mtu ambaye amekuja amecomment amesema kwamba sisi tunamfuatilia Zuchu, ya Anjella tutayawezea wapi? Kwa mtu hapa anaitwa Mahema Hamisi amesema kwamba usikate tamaa bado, bado dada, hizi ndo harakati za kutafuta maisha. Hata sisi kwenye kazi zetu pia kuna wakati haziendi vizuri, huwa tunabadilisha upepo, yani tunabadilisha uelekeo, hatukati tamaa na wala hatukufuru. Hiyo ndio mitihani ya dunia. Kwa kuna mtu hapa amekuja kuweka comment nzuri kabisa ya kumuinspire binti asije akakata tamaa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba singeli mziki wa asili wapi? Yeye aseme tu kwamba ameshindwa. Yeye aseme tu kwamba ameshindwa ushindani, anahitaji msaada wa ideas na financially, yani wa kiuchumi vile vile, sio kutuambia kwamba singeli ndo mziki wetu wa asili. Sasa kukimbia uwanja wa Mkapa ukacheza Uswahilini Chandimu, sasa huko utapata hela lini? Umekimbia uwanja wa Mkapa umeenda kucheza Uswahilini Chandimu, huko utapata hela lini? Yani hapa anamaanisha kwamba ameondoka kwenye kucheza uwanja wa Mkapa, yani ametoka kwenye uwanda mkubwa sana kama vile mziki huu wa Bongo Flava ambao yeye ana platform, ana followers na watu wanamfuatilia, akaenda kwenye singeli, yani kama vile amehamia kwenye Chandimu sasa huko atapata hela lini? Na kuimba anajua. Sasa huyu dada kuna namna saikolojia yake Hamo aliitingisha, maskini ya Mungu. Kuna mtu amekuja amecomment hivyo. So ukiwa kama mdau na wewe, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.